Cholo, uko vizuri?
Na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Habari za hapa Pemba?
Hapa namshukuru Allah pia.
Sawa, tuzungumze michezo Captain. Umepita kwenye klabu ya Simba lakini leo hii tunakwenda kushuhudia fainali ya michuano ya CRDB. Kwanza nipe tathmini yako namna ambavyo umeitazama Simba ya msimu huu na kwenye fainali hii nini ambacho unakiona?
Kusema ukweli Simba imebadilika. Tusiwe waongo. Kwa miaka hii minne ilo struggle, sasa hivi ndo angalau imeanza kupata wachezaji ambao wanastahili kuichezea Simba.
Lakini kwenye fainali hii unakwenda kukutana na Azam, Azam ambayo ina sifa ya kuwa na kocha bora kweli kweli, kocha mshindani.
Azam ni timu ngumu toka kipindi hicho. Kwa wale ambao walikuwa hawajui, mimi naweza nikasema Azam hii sio bora zaidi iliyopita miaka ya nyuma kina ya Kibricheche. Azam ilikuwa Azam dume. Lakini nyakati zile tunaziongelea ni zile na sasa hivi tunaongelea sasa hivi. Kwa hiyo ni timu ambazo zinakutana timu ngumu zote na zote kufika hapa zimepata matokeo kwa njia ngumu sana mpaka kufika hapa. Kwa hivyo
Licha ya Simba kuwa bora msimu huu kama ambavyo umezungumza hapo awali, lakini Simba hii imeshindwa kupambana ama kulichukua taji la ligi kuu, tofauti na wapinzani wao ambao nao awali ilikuwa nasema kwamba kuna namna kiwango chao sio bora kama cha Simba. Nini kinachowakwamisha Simba?
Simba naweza siingilii katika benchi la ufundi, ni mwalimu mzuri na amekuja kuisaidia sana Simba. Hata ambaye alikuwa haji mpira akiangalia Simba inavyocheza inatengeneza nafasi nyingi zinazotumika ni chache. Kuna game ya kuamua matokeo, lakini inakuta nafasi kuscore ndo tatizo. Ndio hilo.
Ukiwa kama mchezaji mwenye experience lakini pia ambaye uliwahi kuwa nahodha, kuna ugumu gani katika kuziendea mechi kubwa kama hizi za fainali?
Hizi game kama hizi hapa, kuamka kwanza ukiwa mzima na kufocus kwa kile kitu ambacho unaenda kukifanya, uwe tayari kimwili na kiakili.
Sasa katika mtazamo wako, nani ana asilimia kubwa kuchukua ile kombe, Azam ama Simba Sports Club?
Siwezi kuwa ni mtabiri, lakini kwa game ya leo ni ngumu na timu iliyojiandaa vizuri na itotumia nafasi yake vizuri, nafasi zake ndio itaondoka na ubingwa.
Naomba unipe kidogo ama ushare na mtazamaji wetu experience yako wakati ule ukiwa Simba mlicheza na Mbeya City, ulitoa chozi captain. Ilikuwaje na kwa nini ulifikia hatua ya kulia?
Kusema ukweli, kila sheria kila timu ina sheria zake.
Kweli.
Mimi nilikuwa simpiga penalty. Ingaje napiga, lakini katika choice ya mwalimu alikuwa kuna wapigaji wake watatu, lakini na wote walikuwa wamo. Cha ajabu wote walikuwa wamo, lakini hakutaka. Waliogopa kubeba msalaba.
Ndio.
Ikabidi mimi kama kapteni nikavaa mabomu, chochote kitachokuwa na kiwe.
Paa mabomu.
Lakini isokuwa bahati na pia na mimi mwenyewe nikakosa penalty, lakini kwanza namwombea yule goalkeeper wa Mbeya City, Mungu amrehemu aliko, kwa sababu ashatangulia mbele za haki. Kwa hiyo ndo alikuwa goalkeeper ambaye alikuwepo katika hiyo game ya Mbeya City.
Na pengine ndio game ambayo mpaka sasa hivi haiwezi kukutoka kichwani.
Sio game hiyo.
Ipi?
Mimi game ambayo haiwezi kunitoka kichwani ni ya 3-3 Simba na Yanga.
3-3 Simba na Yanga. Hiyo ndio game ambayo mpaka leo.
Nilitakiwa nipumzike wiki 6, nilikuwa na maumivu. Na game bado kama wiki moja na nusu. Ikabidi mimi nipambane kuingia uwanjani. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, ikiwepo na mimi mchango wangu nimefanikisha, kwa sababu Yanga alikuwa ashatufunga 3-0 kipindi cha kwanza. Tukarejesha magoli yote, tukalinda heshima ya timu.
Kwa kumalizia, Yanga alistahili kuwa bingwa kwa aina ya kiwango ambacho amekionyesha msimu huu.
Timu inayochukua ubingwa watu watabeza, lakini tayari kashachukua ubingwa.
Ubingwa.
Kwa hivyo anastahili. Watu wataongea nini, lakini mazali kashachukua kombe tayari ni bingwa. Kuna jinsi.
Sasa basi
Sawa, cha kumalizia, wewe umecheza kwa muda mrefu sana kwenye ligi yetu. Katika nafasi ambayo umecheza, nani ambaye unadhani kidogo anakuvutia aina ya uchezaji ukiangalia na vile ambavyo umecheza katika
Yani
Simba.
katika Simba au
no, katika ligi nzima jumla?
mimi katika nafasi yangu Kapombe ilikuwa ni mbadala wake ni mimi hapo. Kapombe alikuwa anakaa pale. Kwa hivyo Kapombe kanisoma mimi jinsi ninavyo.
ninavyocheza. Kwa hivyo kaperform vizuri na jana mmeonana naye pamoja na Duchu. Nikamwambia kazeni, najua wazawa mnatupiwa sana mawe timu inapofanya vibaya, kwa hivyo jitahidini kuibeba timu.
Sawa, kwa ligi kwa ujumla, eneo lolote, nafasi yoyote, mchezaji gani ambaye una enjoy sana kumtazama? Wewe ni mtu wa
Kwa sasa hivi au walopita?
sasa
Kwa sasa hivi?
hivi current.
Kwa sasa hivi kuna wengi, kusema kweli.
Tajia watatu tu.
Kwa sababu mimi napenda boli itembee. Mimi binafsi sipendi ile bu bu bu.
Ili boli tembee sasa hapo.
Yeah.
Nani anakuvutia?
Nikija kwa Simba kwa sehemu ya kati, Chama ingawaje ndo anamalizika. Yanga kuna Pacome ingawaje Mungu amsaidie atoke katika maumivu. Kuna kwa Azamu yupo mdogo wangu, jina la mwanangu Feisal. Fanya vizuri. Na kuna wengine siwajui majina yao, lakini nawaona wapo vilabu vingine wanafanya vizuri.
Sawa, asante sana Captain.